Injured after a matatu they were traveling in plunged into a river on the Musa Gitau Road in Waruku, Nairobi. According to witnesses, the bus driver who was heading to Kawangware lost control of the bus after its brakes failed. The injured were rushed to the hospital after suffering multiple injuries. Police have cautioned PSV operators against using routes that are not meant for them.
Hiyo mteremko ilikuwa gari ili brake ilikatika. Sasa venye ilikatika hiyo na watu wamejaa. Sasa hiyo nini ikakuja na hiyo accelerator yake hiyo. Alafu school bus pia ilikuwa inatokea na side ya huku juu.
Hii basi wakati ili lose to brake ikapika on tu mara ya kwanza na ikaachilia on. Wakati ilikuwa inaachilia on, ikipika on, huyu dereva wa shule akasimama tu hapo katikati ya barabara, na huyu basi, huyu driver amejaribu sana, aka overtake, aka overlap hiyo basi ya shule na ikaanza kuteremuka. Wakati imeteremuka kufika mahali kama 50 meters kuanzia hapo kwa mlima juu, haikuwa inakusa chini, wheels haikuwa inakusa chini, ilikuwa ina fly kwa juu, ilikuwa ina fly kwa juu. Wakati imefika hapo, ile vitu tumeona hapo ni kama movie.
Kama ile barabara ya kizuizi haingekuwa pale, nasema ya kwamba hii accident haingepatikana kwa sababu ile barabara haiko steep kama hii. So tunasomba ya kwamba wale ambao wanaweka barriers kwa barabara waweze kutoa.
Police in Kayole, Nairobi have